HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, mimi ni J4G255. Sikia pili tupo location, tunakuja kuongea na wasanii wa hapa nyumbani kuweza kujua mengi ambayo wanajificha ndani ya moyo wake. Na leo nimekutana na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Nyaru, Damas. Ni mtu ambaye anafanya na wasanii wote wa comedy hapa nyumbani, pia anafanya movie zake za serious. Pia tusikilize mengi ambayo alikuwa anajificha ndani ya moyo wake. Leo tunataka tuweke wazi kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tasnia nzima ya sanaa hapa nyumbani. Bana, mimi ni J4G255 nikiwa na Side kwenye msafara. Bana, asante kwa muda wako. Mbona sub, share like, share comment, tumsikilize Damas kwa mengi zaidi. Habari yako?
Poa.
Kinyonge sana.
Mimi mnyonge?
Eh, hatujakuzoea hivi.
Hapana. Mimi niko poa.
Damas, wewe ni mtu ambaye unashirikishwa na wasanii wote wa comedy hapa nyumbani. Ukizungumzia Gatuso, ukizungumzia Mama Zuu, pia Echiba Samaki, wanakuwa na kushirikisha kwenye movie zao na wanafanya vizuri. Tuambie siri ni nini ambayo ipo mpaka wanakuwa wanakugombania wote watatu, wanatamani kufanya kazi na Damas?
Kwa upande wangu naweza nikasema labda wanaona kitu kilichopo ndani yangu. Maana nikisema kwa upande wangu ni kweli sio wenyewe tu. Nimefanya na Jackie, nimefanya na Kaluta, wote nimefanya nao kazi. Yaani ni kulingana na kazi ninavyozifanya na husika ninaotumia kwenye movie zangu. Siwezi nikasema labda ni kujua sana wala nini. Wanakiona kilichopo ndani yangu.
Wanakiona.
Ya, na ndio maana wananiita.
Au wanasema kuwa wanamchukua Damasi kwa sababu ya ile very easy, ukimuita Damasi kwenye kazi yako, vile malipo friend tu unafanya kazi, mnakili, mnakuwa mnaua.
Ndugu yangu, Echiba na ndio Echiba ndio rafiki yangu ambaye anaonekanaga kabisa kwenye mitandao ya jamii, kwenye maisha yetu ya uhalisia kawaida tu. Wamuulizia ananilipaga ngapi kwa sini, sio tu kwa movie, kwa sini ananilipa ngapi? Mama Zuu mwenyewe nikiandika story lazima kwanza pale kuna bei yake. Yes.
Labda hapo hapo kwanza tuingie kwanza kwenye tasnia ya Bongo Movie hapa nyumbani. Kijana Mama Zuu pia Echiba na Gatuso tuliwazoea akifanya kazi na kuwa ni kazi kubwa sana ambayo inakuwa inawakilisha Bongo Nyaru, lakini sasa hivi vijana wako wanakuwa na ile sitofahamu, maongezi yanakuwa ni machache sana. Wewe kama kongwe kwenye tasnia ya sanaa na wewe ambao unaona mbali, kwa nini hujaweka chini na ukaweza kuunganisha watu wako wakafanya kazi pamoja?
Kwa upande wangu naweza nikasema labda kila mmoja alijitambua na kujiona kwamba anaweza. So kusema tu kwamba nimwambie tena jamaa ameshaona siri ya huku, tena nimrudishe huku, itakuwa ni vigumu sana. Ya Moto Bendi ilikuwa ni timu ambayo ilikuja na nguvu sana, walisambuka wakina Mbosso wote vyao, Beka Flavour wote vyake. Sasa na wenyewe acha kila mtu ajipambanie, aonyeshe nguvu zake kwa sehemu gani.
Lakini mashabiki wanalia sana kwa sababu kolabo zao zilikuwa ni kubwa sana, zilikuwa nakimbiza Bongo Movie ya hapa nyumbani na kuwa kubwa zaidi tofauti na kila mtu ambaye alitegemea.
So sio hivyo, ninaweza nikakwambia kitu kimoja. Kwanza wanaotuangusha sisi ni wa manajeri. Management zetu, ndugu yangu, nisikudanganye. Sisi kazi tunafanya kwanza tunafanya na zile nguo za kibinafsi sisi kama sisi. Endapo kijisikia tu kwamba hao watu walikuwa wanasukuma gurudumu vizuri hapa nyumbani, iandae hiyo movie kwanza ya wenyewe wakiwa pamoja, waone kama watu ifanye.
Lakini kuna zile za chini chini wanasema kuwa hawazungumzi hata kusalimiana, hata so Echiba alivyokuwa anaumwa Gatuso akuja kumuona, Mama Zuu alivyokuwa anaumwa Gatuso kwenda kuona. Zile za chini chini zinakuwa nasikika kuwa hawazungumzi, inakuwa na kweli ndani yake.
Wanaoongea ni wanani?
Mashabiki.
Wa wapi?
Mtandaoni.
Ndugu yangu, unajua kuna vile vitu vya kuambiwa. Sometimes hata na sisi pia viko natuumiza vichwa. Waliongea wanani? Wanaongea vizuri. Yes.
Wanaongea vizuri. Bwana, ukiachana na watu wako ambao wanakuwa na kushirikisha kazi zako wewe zinakuwa ni chache sana, lakini collab zinakuwa nyingi zaidi. Utaambia nini mashabiki wako ambao wanakufuatilia wewe?
Mimi naweza nikasema kwa upande mmoja, nafikiri nimeshafanya kazi nyingi sana na kuna watu wameshaziona kazi zangu. Mimi kinachonisumbua sana management, na hicho kitu nakiomba sana kwa yeyote anaweza kujitoa ili anipambanie mimi kama mimi. So mimi nipo tayari kweli, nimefanya collab nyingi sana, ila ni muda sasa mimi kujitafuta kama jinsi nilivyoongea. Wajamaa walipambana sana hapo nyuma na kila mtu akajitambua, mbona nina uwezo wa kujibeba? Alijibeba na kila mtu anafanya kazi kadiri na jinsi anavyopambana. Sasa na mimi kwa uwezo wangu, yeyote ambaye anaweza kujitoa yeye kama yeye kunipambania mimi, sina uhakika labda naweza nikamwangusha, maana mimi nimeshajua kambi naiteka sehemu gani. Yes.
Labda tuweze kuzungumzia hapo kuhusiana na swala nzima la management ambayo unakuwa unaitafuta wewe. Hivi kuna kazi ambayo ushaifanya ya kuweza kusema kuwa uoneshe watu ili watu waweze kuchukua ile kazi na watafakari moja mbili tatu jinsi gani ya kupatia support na kukulea kufikisha gurudumu lako mbali?
Na nimeifanya.
Wanaipata kwenye channel ipi? Kwenye Instagram, YouTube pia na TikTok.
Yo, nimetupa nani YouTube ya Damas Juma Mwala ndio gisi nimeandika nani account yangu. Ya, nilifanya vile ili watu waone kama nguvu zangu zipo sehemu gani. Kwa yule ambaye atafurahia na kuona tu kwamba huyu jamaa anaweza. Nina uhakika. Yani nina uhakika nitampata mtu wa kunipambania.
Wanasema kuwa palipokuwa na njia lazima, palipokuwa na nia lazima pawe na njia. Kwa nini kile kidogo ambacho unachokuwa unapata usivunjiki moyo, upambane kila siku kila siku, kazi zinakuwa nyingi, watu wanakuona kule unafanya kazi, mwisho wa siku watakuja mtu atakujitokeza, mwanangu, wewe una management unafanya kivyako na unakuwa unafanya hivyo kuliko kufanya kazi moja na kaa kimya kwa muda mrefu, inakuwa haipendezi. Au ile hapo unazungumziaje wewe?
Sawa, unaona ile kukaa kimya sana moja kwa moja huwa inampoteza mtu kwenye tasnia nini? Sanaa. Maana nikijisikia tu kwamba mimi nimsubirie huyo mtu ambaye sijamuona, nitakuwa nimejifelisha kwanza mimi kama mimi. Na ndio maana najikita sana na wa ndugu zangu, kwa yule ambaye anayeona kilichopo ndani yangu, anayeona nguvu zangu ziko sehemu gani. Kwa mimi kutokukaa, unajua nani Kaluta alikaa sana kimya, watu walimzungumzia mengi sana. Lakini kwa leo amepiga na kina White, sasa hivi anapiga kama ni movie gani?
Mtoto Timbwili la mtoto wa dada.
Timbwili la mtoto wa dada. Ya. Na ndio gisi vitu vinakuaga. Yaani usikubali ukae chini sana. Na watu wengine hapo watakusahau. Utakuja kwa sababu alikuwa wa zamani, mbona tena tumkumbuki wala tumjui tena? Lakini ndio maana tunapambana tukuze akaunti za wenzetu. Maana tunapowapambania nina uhakika nao watakuja kutupambania pia.
Vipi umepitia kwenye mtandao wa kijamii ukaona kazi ambayo ulifanya ndugu yako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Gatuso Wanyanga? Na unaweza kutoa asilimia ngapi kati ya kazi yake ya Gatuso Wanyanga pia na kazi ya kwa sababu ni show ambazo zimepigwa ndani ya miezi ambayo inafuatana. Gatuso amepiga mwezi wa 3 huu na pia Nyagomani alipiga mwezi wa 11, wote pale Baraka. Wewe kama wewe unaweza kudondosha comment gani kati ya comedy alivyojaza ukumbi pia na msanii wa Bongo Nyaro alifanya alivyojaza ukumbi hapo nyumbani?
Mimi nisiwe na nafiki kiukweli. Nyago alipokelewa kwa heshima sana. Nyago alipokelewa kwa heshima sana. Na pia hata ndugu yetu naye amepokelewa, lakini ina tofauti. Ina tofauti. Kibonga sana tuonekana huku tupo ngambo za wengine watu. Maana unajua kazi zetu ndizo zinaongea. Yeah, lakini Nyago alipokelewa vizuri.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na swala nzima la serious movie. Tunatamani na sisi siku moja tukafanye show Baraka ambao unakuwa unafanya wewe. Nilitoa mfano kwa sababu ya kuweka wazi kwanza tuweze kuonesha watu gisi Bongo Nyaro inavyofanya vizuri nje na pia comedy Nyaro inavyofanya vizuri nje. Sasa tunakwenda upande wa serious movie. Tufanye nini ili tuweze kutoboa tuwe kama wenzetu, kwa sababu serious movie ambayo inakuwa inabaki nyuma sana hapa nyumbani.
Imebaki nyuma.
Haichukui nafasi kubwa sana, so naweza kusema kuwa ni movie ambazo hazikimbizi kama anavyokimbiza Bongo Nyaro au Comedy Nyaro.
Kwa hiyo wakina Elocho hawaonekani?
Wapo kimya.
Ndugu yangu, mbona mimi najua kama anapambana.
Anapambana ndio, lakini wapo kimya kwa sasa hivi kwa huu mwaka wote hivi.
Erasto?
Kuelewa. Erasto vile vile tu kazi zao hazionekani kivile zaidi. Tunashindwa kuelewa sasa shida ni nini mpaka kazi wanafanya lakini zinakuwa hazikimbizi kwenye mitandao ya kijamii na wala hazionekani kwenye jamii ambayo inatuzunguka.
Ya, najua hapo nyuma nilikuwa na kauli zangu nilikuwa naziongea sana mimi kama mimi. Unajua kukutaniwa na hujafika ile sehemu inakuwa inabidi mtu kwanza upambane tu sana. Maana wewe mwenyewe usijihakikishie tu kwamba mimi hapa nimeshateka na kipindi haujionyesha zile nguvu za kuteka. Ndugu zangu wanajisahau sehemu moja. Unajua tunapopambania hizi tuzo za hapa kambini, kufika pale itakuwa ni vigumu sana.
Tunapopambania tuzo za hapa kambini kufika pale inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tunatakiwa tupambanie tuzo za out ili tuweze kutambuka hapo hapa kambini na tufike pale.
Za kutufanya sisi tufike hapo ni kazi tunazozifanya. Na ndio maana kama kwa leo hatuonekani sisi watu wa serious tunafanya kazi, sababu kazi zetu hazionekani. Tunasubiria mwezi wa 7, mwezi wa 8 ukifika niangushe kitu kimoja tu pa nichukue Sio hivyo.
tuzo.
Tufanye kazi.
Bana, asante kwa muda wako. Labda utaambia nini watu ambao wanakutazama kwa siku ya leo kupitia Higuain Media, pia na mashabiki wako ambao wanapenda kufuatilia kwenye kazi zote ambazo unakuwa unazifanya za kwako pia za kushirikisha?
Mimi nasema kitu kimoja, niwaambie tu kwamba nawashukuru sana kwa pambano wanao nipambania kwenye akaunti zingine, na kwangu pia yani ni kitu ambacho nilikuwa sikifikiria labda kinaweza kikafanya vile, lakini kwa kuwa wako Bennett na mimi wazidi kunipambania. Yani nasema sitowaangusha na wala sitokaaga kimya, sitokaaga kimya. Mwaka kwa mwaka na lazima nitakuwa niko napambana na kuonyesha nguvu zangu ziko sehemu gani.
Asante bana, mshasikia mengi zaidi kutoka kwa msanii wa Bongo Nyaru ambaye anafanya vizuri na wanamkubali watu wengi na wanakuwa wanamshirikisha kwenye kazi zao. Kwa hiyo kikubwa nitakuomba tu wewe wahi kusogelea kama kumpa support, kuweza kumuunga mkono aweze kufika mbali. Ana kipaji kikubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika na wasanii wote wa serious pia na comedy, kila mtu anapenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo mtu ana kitu ndani yake. Kwa hiyo fanya kumsogelea uweze kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitakufurahisha wewe ambaye unataka kuwekeza na kuendeleza Kibembe to the world. Itakuwa ni vizuri sana. Bwana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G255, nilikuwa na CD Pro kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho bana. Tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.